Ameni. Nimesimama hapa kwa niaba ya huduma ya mtumishi wa Mungu Leonard Simfukwe kwa ajili ya kuzungumzia maono ya kongamano. Ijapo sitazungumzia yote kwa ujumla kwa ajili ya muda, lakini ninatamani uweze kuelewa hata kama ni machache, kwa nini kongamano lipo na Mungu anataka afanye nini kwenye hili kongamano. Kwa sababu kuna mwingine hata akiingia akakaa kwenye kiti haoni cha kufanya kwa sababu haelewi kitu chochote. Sasa ninatamani nizungumzie maono au malengo kwa dakika chache, ili hata kama unafika wenzio hawajafika ujue nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wachache wanayo haya makaratasi, kwa hiyo nitazungumza kwa dakika chache ili tuweze kumwabudu Mungu na mtumishi wa Mungu atakuwa anasimama. Ni kongamano la mwili wa Kristo kwa madhehebu yote na kwa watu wote Tanzania. Ni kongamano letu la 8 toka tumeanza makongamano ambayo tunafanya katikati ya mji wa Mbeya na mkoa huu wa Mbeya. Ni kongamano letu la 8. Na hili kongamano ni kongamano la uamsho na urejesho ndani ya kanisa na kwa taifa kwa ujumla. Ni kongamano la uamsho na urejesho kwa kanisa na kwa taifa kwa ujumla. Malengo yetu ya kongamano, na hapa ninaomba mtumishi wa Bwana ushike sana, maana ukienda nje ya malengo utakuwa mtu wa kawaida na utamaliza kongamano ukiwa wa kawaida. Lakini ukikaa kwenye haya malengo, na kwa sababu haya malengo tunayaombea, yataleta mafanikio makubwa sana kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Malengo ya kongamano: utukufu wa Mungu kurejea na kudhihirika kuanzia kwenye ngazi ya mtu binafsi, familia na kanisa. Lengo la kwanza ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Tumezungumza kuanzia ngazi ya mtu binafsi kwa ajili ya familia yako, lakini pia hata kwa ajili ya kanisa na taifa kwa ujumla. Tunapozungumza kwa habari ya uamsho, manake ni ujazo wa Roho Mtakatifu au ni nguvu za Roho Mtakatifu kutenda kazi kuanzia kwangu binafsi na kwa familia yangu, lakini pia hata kwa ajili ya kanisa na familia zote kwa ujumla. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatamani kwenye kongamano hili, unapokuwa unatembea, ukiwa njiani, ukiwa nyumbani na ukiwa umefika mahali hapa, lazima uazimu ndani ya moyo ya kwamba unatamani uamsho usikupite au nguvu za Roho Mtakatifu zisikupite. Beba hiyo nia kutoka ndani. Usije kama mtu wa kawaida na ukatamani kutoka mtu wa kawaida. Maana yake neno uamsho au urejesho litatimia kwako. Ili litimie, maana yake ukae mkao wa kupokea nguvu za Mungu na kuishi nazo na kutembea nazo. Kwa sababu kuna watu tukizungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu, mara nyingi sana wengi anajazwa akiwa hapa kanisani, anaziona nguvu za Mungu akiwa hapa kanisani, akifika kwenye familia yake ni wa kawaida, akiwa njiani ni wa kawaida. Sasa tunatamani ukipokea nguvu za Roho Mtakatifu uishi nazo kwenye familia yako, kazini kwako, mahali popote unapokuwa, uishi na hivi nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, tunatamani hizi nguvu za Roho Mtakatifu zikiingia ndani ya mtu zifanye nini? Hizi nguvu za Roho Mtakatifu tunazozungumzia zinavyoingia ndani yangu, kwenye familia yangu na kwa taifa kwa ujumla, zifanye nini? Jambo la pili, vitu vilivyozofika na kuuawa ndani ya kanisa kufufuliwa na kuhuishwa. Mfano, kufufuka maisha ya kiroho, vipawa vilivyokufa, karama, maono au huduma iliyokufa ndani yako, maombi ambayo yamekufa ndani yako, tumaini lililopotea au kazi ya Mungu iliyoharibika ndani yako, tunatamani tunapoendelea na hili kongamano Bwana aviuishe kwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wengi wana utumishi ndani, na watu wengi wana karama, watu wengi wana vipawa, na yawezekana manabii wengi tunao hapa, hata mitume wapo. Kinachosumbua na kinachosababisha wasionekane kama wapo, adui ameviua kwenye mioyo ya watu, amevizoofisha, ameviharibu kabisa. Na ndio maana mtu mwingine anasema hivi, zamani nilikuwa nabii mzuri, nilikuwa nikiona kitu kinatokea, labda nilikuwa nikiona nikisema hiki kisitokee ni kibaya, kilikuwa kweli hakitokei, lakini saizi naweza nikaona kwenye ndoto na nikazuia, lakini bado kinatokea. Manake ile nguvu ya kuzuia ndani yako ilizofishwa, au yawezekana imeharibika kabisa, au yawezekana hauna nguvu za Mungu hata kidogo. Sasa kwenye malengo au kwenye maono ya kongamano letu, lazima hivyo vitu vilivyokufa, vilivyouawa viweze kurejeshwa tena. Sema ameni. Sema ameni. Kama ulikuwa unahubiri ukaacha kuhubiri, ulikuwa unaomba ukaacha kuomba, ulikuwa na neema ya utume ndani imeondoka, ndani ya hili kongamano ukibeba nia ya ndani kabisa ya kwamba ninatamani Mungu unirejeshe, ndiyo maana ya kongamano, utarejeshewa. Maana neno la Bwana linasema yatarejeshwa yaliyoliwa na nzige, yaliyoliwa na palale, yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na tunutu, yote Bwana atayarejesha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vitarejeshwa vyote. Kinachotakiwa, beba imani. Lakini jambo la pili, jiandae kutoka ndani. Roho Mtakatifu hawezi kutua mahali ambapo hapana maandalizi, na wala hivi vitu haviwezi kufufuliwa kama haujabeba nia ya ndani. Hata kama hujui kuomba, ila ukaweka nia ya ndani, Bwana atakuhudumia. Ameni. Ameni. Twende tuone jambo lingine linalofuata. Kuna maelezo yake pale hatujayasoma kutokana na muda. Jambo la tatu, kujenga mahali palipokuwa ukiwa na kuinua misingi ya vizazi vingi ndani ya kanisa, familia na taifa la Tanzania. Kujenga mahali palipokuwa ukiwa. Tukizungumzia neno ukiwa, maana yake hakuna kitu chochote kinachoweza kikastawi. Na yawezekana afadhali ukiwa wa kimwili, unaweza ukaomba ushauri hata mahali fulani, lakini upo ukiwa ambao kanisa linaweza likakutana nalo. Ule ukiwa maana yake ni yule mtu akisoma neno haliendi, akiomba haviombeki, akifunga ni kama hawezi kumaliza hata masaa mawili, anachoka. Yaani ikifika saa 1 ameshachoka, ikifika saa 2 ni wa kulala ndani. Maana yake ana ukiwa mkubwa ndani yake, hana chochote, hana chembe yoyote ya kiroho. Lakini pia tukizungumzia ukiwa, ukiwa unaweza ukawepo kwenye uchumi wa mtu. Kwa hiyo tunaposema kujenga mahali palipokuwa ukiwa na kuinua misingi ya vizazi vingi, maana yake tunatakiwa tuinue misingi ya hivi vizazi katika pande zote mbili. Tukiwa kwenye hili kongamano, tuinue misingi ya kiroho, lakini pia tuinue misingi ya kiuchumi ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unaweza ukakuta hatuna fedha, hatuna vitega uchumi ambavyo ni vya viwango vya juu, hatuna vyanzo vya mapato vya uhakika kama kanisa. Kwa hiyo unakuta hali ya ukiwa inatembea ndani ya kanisa. Tunapozungumza kuinua, maana yake lazima ijengwe upya. Na itajengwa wapi? Tukiwa ndani ya hili kongamano. Sema ameni. Sema ameni. Kwa hiyo ukigundua kabisa hivi vitu vinahusika kwenye maisha yako, ng'ang'ana kwenye hili kongamano, Bwana atafanya. Tungesema watu washuhudie, wangeshuhudia. Hata sisi wangekuwa wanasema waturuhusu tushuhudie, tungeshuhudia namna ambavyo Mungu anafanya ukiweka nia ya ndani. Iko misingi imebomolewa kwenye familia. Ziko familia hawafungi harusi, ziko familia hawawezi kuzaa, ziko familia hawaishi kwenye ndoa zao. Unakuta una watoto 6 wa kike, wote ni wa kuzalia nyumbani au wote ni wa kuachika. Maana yake huko msingi mzuri wa ndoa umeharibika kwenye hiyo familia.
Tunaposema uamsho utatokea na urejesho utatokea na misingi mipya itajengwa, maana yake ng'ang'ana mbele za Bwana kama wewe ni mama, ya kwamba kuna misingi ya familia iliyoharibika mingi sana kwenye familia zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta mtu anaolewa kwa harusi nzuri kabisa, kubwa na ya kifahari, lakini akizaa mtoto mmoja wanarudisha nyumbani kwa sababu zisizoeleweka. Maana yake iko misingi imeharibika. Kwa hiyo tukizungumzia neno misingi ni maeneo mapana, na neno la Bwana linasema msingi ukiharibika, wewe mwenye haki utafanya nini? Kwa hiyo hata kama unaomba ila msingi umeharibika, manake kuna mambo huwezi kuyapokea kwenye maisha yako. Lazima msingi ujengwe. Kwa hiyo tukiruhusu kuomba kwa habari ya misingi, pita maeneo marefu. Wengine misingi wamewekewa, huwa unamiliki 100,000 kushuka chini. Ukitaka 200,000 unashindwa. Ukitaka 5,000,000 unashindwa. Manake msingi umebomolewa wa kiuchumi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu mwingine tukizungumzia tu msingi juu juu anasema mimi msingi wangu wa kiroho niko vizuri. Hapana, chunguza familia yako. Na ndio maana tumesema huo msingi kwa ajili ya kanisa, familia, Tanzania kwa ujumla. Misingi imeharibika. Sasa hivi waigizaji ndani ya kanisa ni wengi, lakini wenye misingi ya kiimani, ile imani ya kweli kabisa ambayo wenzetu walikubali kufa kwa ajili ya Kristo, haipo ndani ya kanisa. Na ndio maana tuwekee mfano hata saizi. Wakitokea watu na bunduki wakasema anayebaki kwenye kongamano akubali kufa, walio wengi watakimbia, kwa sababu hatuna msingi wa imani iliyothabiti ya kwamba Bwana anao uwezo wa kukuokoa katikati ya upanga mkali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine misingi ya kifamilia imevurugika sana. Bwana atafanya kwenye hili kongamano. Jambo la nne, ufalme wa Mungu uje na kumiliki mifumo yote ya kanisa, familia na taifa la Tanzania. Ufalme wa Mungu uje kumiliki mifumo, na mifumo ndio inayomaliza watu. Tunapozungumza kwa habari ya familia, kuna mifumo imejengeka kwenye familia, lakini kuna mifumo imejengeka kwenye makanisa yetu. Tunaposema sisi wengine huko tunakotoka, unakuta kanisa limejengwa kwenye mfumo wa ulevi. Sasa asipopatikana mtu mwenye uwezo wa kuita ufalme wa Mungu uje kupindua vile vitu, hakuna matokeo ya kimungu. Maana yake lazima matokeo ya kimungu yatokee, ule mfumo uharibike, ujengeke mfumo mpya ndani ya kanisa na kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatamani Mungu atusaidie, uite ufalme wa Mungu uje hata kwa ajili ya maisha yako, uje kwenye utumishi ulio nao. Unajua tukizungumzia ufalme, ufalme wa Mungu ukiwa sehemu ya maisha yako, kama wewe ni mtumishi, utapita mazingira magumu, lakini ufalme wa Mungu utakupigania. Nimesema hivi, kuna maeneo maombi yako utakuta unashindwa kuomba. Kama sadaka iwezekana huna sadaka ya kumtolea Mungu wakati huu. Unakuta mazingira ni magumu, lakini ufalme wa Mungu ukiwa umejengeka kwenye maisha yako, zinapigana falme kwa falme. Yaani ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani zitapigana na wewe utatoka salama. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kutembea na ufalme wa giza. Watu wengine kwa sababu hawana ufalme wa Mungu wamejizindika ufalme wa giza. Na ndio maana hata kwenye biashara amezindika ufalme wa giza kwa sababu hana ufalme wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunatamani kwenye kongamano hili Bwana akujengee ufalme wake. Sema ameni. Sema ameni. Tena ufalme wa Mungu sharti lake ni kuishi maisha ya utakatifu. Lakini ufalme wa giza watakwambia kila mwaka utoe kafara. Watakwambia kila mwaka uwasujudie, lakini utafute ufalme wa Mungu usio na hila, usio na mawaa ndani yake. Na haya mambo yote yatatendeka ndani ya kongamano. Tusome jambo la tano, mengine tutakumbushana siku ya kesho. Jambo la tano, kanisa kurejea kwenye nafasi yake kiroho. Kanisa kurejea kwenye nafasi yake kiroho. Mamlaka ya Kristo kutenda kazi ipasavyo ndani ya kanisa la Mungu, na nguvu ya Mungu kurejea, heshima ya kanisa kwa taifa na jamii nzima ya Watanzania. Tunapozungumza kwa habari ya kanisa kurejea kwenye nafasi yake ya kiroho, watu wengi sasa hivi Wako tayari kuishi kimwili. Lakini ukimpeleka kwenye mambo ya kiroho, unakuta anakasirika. Bwana asifiwe. Niwaulize swali kidogo. Haujawahi ona mtu anaingia kanisani, lakini mkisema tuombe anachukia maombi. Mkisema tuabudu anachukia kuabudu. Ila amekuja kanisani. Maana yake hataki msingi wa kiroho kwenye maisha yake. Ameni. Ameni. Sasa tunatamani kwenye hili kongamano huo msingi wa kiroho urejee ndani ya kanisa, ili angalau wanaposema wewe ni Mkristo, Kristo awepo ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana kama hauna msingi wa kiroho ambao haujajengeka vizuri, kuna mambo yanaweza yakakusumbua kwenye maisha, kwa sababu mamlaka ya Kristo haiwezi kukaa mahali penye msingi mwingine. Inakaa mahali penye msingi wa Kristo na mahali ambapo pana Roho Mtakatifu ndani. Kwa hiyo ninatamani Mungu akusaidie hata watumishi wanaposimama kufundisha, kwa hivi vichache ambavyo nimekuelekeza visimamie katika Kristo Yesu, ya kwamba ninatamani vilete matokeo kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vitaleta matokeo. Kama wewe ni mama, kaa vizuri, vitaleta matokeo. Wewe ni baba, kaa vizuri, vitaleta matokeo. Wewe ni binti, kaa vizuri, vitaleta matokeo. Wewe ni kijana wa kiume, kaa vizuri, vitaleta matokeo. Hebu tung'ang'ane na Mungu ajidhihirishe kwenye familia zetu. Kuna wengine hapa umeokoka wewe peke yako, familia nzima wanaenda kwa waganga. Jenga msingi mzuri wa kiroho, watamtafuta Mungu liye naye. Bwana asifiwe.
Kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu Bwana, ulioko kwa ajili ya kutusaidia, ulioko kwa ajili ya kutuongoza e Bwana. Sante kwa sababu ya neema yako e Bwana na uwepo wako uliotufunika tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na asante kwa sababu kila ratiba iko mikononi mwako e Bwana, na unaliongoza kila jambo e Bwana liweze kufanyika sawasawa na mapenzi yako na makusudi yako e Bwana. Asante pia Bwana kwa ajili ya sadaka na ibada, kwa ajili ya sadaka katika saa hii tunajiweka mikononi mwako e Bwana, na vile ambavyo umemleta kila mmoja kwenye madhabahu yako e Bwana ndani ya mwaka huu tena, mwaka wa 2025, ni kwa mkono wako na nguvu zako Bwana tunakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Tunaheshimu ratiba yako, tunaheshimu uwepo wako, tunaheshimu mwendo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naomba kanisa useme amen. Sema tena amen. Oh, aliyeko hapa 2025 aseme amen. Haleluya, haleluya. Mshangilie tena Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba ukae sasa mbele za Bwana. Wakati ni muda mzuri sana kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya sadaka. Watumishi wa Mungu, wahudumu, mtusaidie pia kuweka vizuri.